Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkazi wa kijiji cha Mandera kata ya Segera wilayani Handeni mkoani Tanga, Mustaph Senkondo amejikuta akiangua kilio mbele ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Itikadi, Uenezi na Mafunzo Paul Makonda, akiomba wapatiwe mashamba kwani wananchi wa eneo hilo hawana maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Akizungumza katika muendelezo wa ziara yake mkoani Tanga akiwa kata ya Segera, mwananchi huyo amesema kuwa wananchi wa kijiji cha Jitengeni hawana eneo la kilimo na waliomba kupatiwa eka 1000 kwenye shamba la mkonge, ila tangu mwaka 2007 mpaka sasa hakuna majibu.
Bila kula huwezi kufanya kazi. Tusitiri Makonda mwanangu, watu wamehadhiri na shamba hawalimi, hawalimi ndugu Makonda, wanakaa limekaa tu ovyo. Na kuomba siku moja tuma wabunge wako wende wakaangalie kama nazungumza uongo. Tumeomba ekari 1000 lakini mpaka sasa hatujapewa wala hatujaambiwa kwamba namna gani ili iweze tupewe. Hatujakataliwa wala hatuja, miaka yote tangu 2007 mpaka leo. Ndugu Makonda mwanangu, sisi wazee tunalia, hatuna mahali pa kukaa. Ukiona watu wanashiba, shauri ya kula. Bila kula huwezi kufanya kazi. Tusitiri Makonda mwanangu.
Awali, kabla ya kuanza kusikiliza kero hizo za migogoro ya ardhi, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Itikadi, Uenezi na Mafunzo Paul Makonda aliwataka maofisa ardhi kubadilika na kumrudia Mungu, kwani malalamiko ya migogoro ya ardhi yamekuwa ni mengi.
Watendaji wa ardhi, muogope Mungu, mtamgulize Mungu. Watu wengi wanaoonewa kwenye ardhi ni wale maskini, wenye hela, wenye pesa wala huwezi kuwakuta mpaka foreni kulalamika. Kwa nini malalamiko haya ardhi yao ya maskini tu? Manake mnyonge anakanyagwa, anaporwa haki yake na anapewa mtu asiyestahili. Kwa naombeni sana kwa mkoa, endeleza jitihada zako za kuhakikisha kila wilaya inakutana na wananchi, ili ifike hatua Rais Samia akipita, naomba neno moja tu, ulitupa mwakilishi wako kakuwakilisha vizuri.
Akijibu kuhusu mgogoro huo, mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando amesema kuwa suala hilo lipo ngazi ya wizara kwa sababu eneo ambalo wanaomba wananchi hao mmiliki anamiliki kihalali na ana hati ya umiliki na watashughulikia changamoto hizo, na kusema kuwa
Kwa migogoro hiyo, ndugu mwenezi, sisi kama wilaya tunaifanyia kazi, lakini sasa hivi serikali imetenga fedha kwa ajili ya mradi wa mipango bora ya ardhi. Vijiji 53 vya halmashauri yetu viko ndani ya mpango huo. Hatuwezi kupanga matumizi bora ya ardhi bila kumaliza migogoro. Mimi ni kuahidi tutaitatua ili mradi wa serikali ambao tumepewa miezi 6 uweze ukatimie. Lakini migogoro mingine yote ya ardhi iliyobaki ni kuahidi, kwa sababu mikono ni mingi na sisi tupo. Mimi nitatenga kuanzia wiki ijayo Jumatatu, nitaanzia hapa hapa ulipotoka wewe. Mikono hii hii, kila mkono nitausikiliza nikiwa nimeongozana na mwenyekiti wa CCM pamoja na kamati ya siasa, ili tukuletee taarifa kamili, ni wapi tumetatua, ni wapi tumekwama, kwa sababu bado uwezo huo tunao, Mheshimiwa Mwenyezi.
Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Itikadi, Uenezi na Mafunzo Paul Makonda amekamilisha ziara yake ya siku mbili mkoani Tanga na anaelekea mkoa wa Kilimanjaro. Kutoka hapa kata ya Segera wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.